Nimeamini. Sasa ni kweli, na sio maigizo wala hadithi yenye maumivu iliyobeba hisia za mashabiki. Na kwa nini kila siku mimi? Ni kweli umesahau sura yangu? Kumbuka basi hata sauti yangu. Piskali, nilijinyima ili uridhike. Nilikufanya mwanamke wa aina yake, mwanamke wa kipekee, lakini jitihada zangu zote zimegonga kuta. Mtaani walitubatiza majina ya mashujaa wakubwa wa mapenzi katika ile filamu ya Titanic, yani Jack na Rose. Ona sasa sipatii heshima hiyo, zaidi wananiita pangabutu lisilo na makali. Oh, Piskali, ni kweli mahusiano yetu yalikuwa mazuri mno. Kila aliyetufahamu alipenda kuona umoja wetu endelevu. Lakini sasa umoja wetu umekuwa kama barabara moja iliyogawanyika katikati na kuweka matabaka pande mbili tofauti. Sitaki kuamini, ila inanibidi niamini. Ningeweza kuendelea kukaa tu kimya, lakini ningemkosea muumba wangu kama usingeielewa lugha ya ukimya wangu. Nisikilize Piskali, hakuna kitu nilichowahi kuwa na umuhimu nacho katika maisha yangu kama furaha yako. Samahani kwa kila kitu nilichowahi kukifanya na kikakuumiza. Piskali, fahamu kuwa wewe ni zaidi ya kila kitu nilichohitaji kuwa nacho katika dunia hii. Yaani kila nilichojaribu kukifanya kilikuwa ni kwa ajili yako. Kila hatua niliyopiga, kivuli chako kilitangulia mbele ya mboni zangu. Nilitamani hata kuiweka dunia kwenye himaya yako, lakini mwisho wa siku nilifeli. Nilianguka na moyo wangu. Piskali, umeondoka na furaha yangu.